ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد. Ayuha alkiram, enyi ndugu watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzidi kumtakia ziada za khairi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, biidhnillahi tabaraka wa taala tunaendelea na darsa yetu ya Quran tafsiri, tukiwa bado tunaishi katika aya nambari 5 Suratul Fajr. Ndani ya aya hiyo nambari 5 Suratul Fajr, kauli yake Allah tabaraka wa taala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, hal fi dhalika qasamu lidhi hijr, je, haijawa mazingatio ndani ya viapo hivi kwa watu wenye akili? Hiyo ndiyo aya ambayo tunaishi nayo, na karibu majuma kadhaa tumekuwa tukitembea ndani ya bahari ya Qur'ani, kwanza kumtafuta huyu Dhi Hijri au hawa watu wenye akili aliyowataja Allah tabaraka wa taala kuwapa sifa ya akili. Ni kina nani hawa? Na katika hilo tukasafiri hadi ndani ya Suratul Kahfi, tukatua pale katika kisa cha Nabii Musa pamoja na Nabii Khizri. Pale angalau tukapata kuona yale mafanyo ya wale watu Dhi Hijri wenye akili, ambapo Allah amewapa jicho la hatima. Ndani ya kisa kile tulimuona Nabii Khizri akiwa pamoja na Nabii Musa akimpa taaluma Nabii Musa katika mambo ambayo katika muono wa kawaida unaweza ukayaona ama hakika mambo haya hayastahiki, lakini katika upeo wa mbali, katika jicho la hatima, yale mambo yanakuwa ni wahai unaotoka kwake Allah tabaraka wa taala. Tulipotoka hapo tukaondoka hadi katika suratu Yusuf. Pale tukamkuta Nabii Yaqub akiwa na sifa hiyo hiyo, na kutokana na hilo akaweza kumiliki zile changamoto za watoto wake wale katika jambo zima la kumpoteza au kumtia katika kisima Nabii Yusuf, na vile vile kile kitendo cha kushindwa kurudi ndugu yao Binyamini. Yote hayo Nabii Yakub aliyabeba kwa sababu alikuwa na mtazamo wa mbali. Baada ya hapo tukafanya majumuisho ya sifa za watu wenye kutambulikana kama Dhi Hijri, watu wenye akili. Katika majumuisho tukazikuta sifa saba na tukaanza kuzipitia sifa moja baada ya nyingine, hususan pale tulipokuwa tukitembea ndani ya Surat Al-Imran kuanzia aya nambari 33 mpaka aya nambari 36. Pale tukazikuta zile sifa za watu ambao Dhi Hijri. Sifa ya kwanza ni dhikri. Sifa ya kwanza ni dhikri. Sifa hii tumeikuta pale pale katika aya nambari 5 Suratul Fajr, kwamba watu hawa alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh, wanamtaja Allah hali ya kuwa wamesimama, wamelala, wamekaa, na wanamtafakari Allah, wanajenga tafakuri kutokana na yale ambayo Allah ameyaumba. Kwa hiyo viapo hivi walfajr walayali al-ashr washafi walwatr wallayli idha yasr vinaonyesha ile mienendo ya sayari pamoja na athar zinazopatikana katika mienendo ile, kupatikanika kwa usiku na mchana, maingiliano baina ya usiku na mchana, na ndani ya mwenendo wa sayari mathalan jua ndio zinapatikana nyakati, na mwenendo wa sayari kwa maana ya mwezi yanapatikana masiku. Ndani ya nyakati kuna nyakati ambazo ni afdal, Allah ameziapia, na katika masiku kuna masiku vile vile afdal, Allah ameapia. Watu Dhi Hijri ndani ya hivi viapo wanaona mambo mengi mno, mazingatio makubwa. Kwa hiyo sifa ya mwanzo ni dhikri. Dhikri hii inakwenda kulainisha moyo. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Dhikri hii inampeleka mja kwenda kumtambua Mola wake na kuyakinisha uwepo wake. Yote hii ni kazi ya dhikri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifanya kazi hii katika Jabal al-Hira, pale alipokuwa anatoka nyumbani kwake kwa Bi Khadija anakwenda Jabal al-Hira. Kule alikuwa anakwenda kufanya ibada ya dhikri na tafakuri. Akamtambua Mola wake, akamyakinisha Mola wake, na moyo ukalainika katika hayo. Kwa hiyo sifa ya kwanza ni dhikri. Sifa ya pili istighfari. Katika aya nambari 133 ya Suratu Al-Imran zinatajwa sifa katika mlolongo wake, kuanzia hiyo sifa ya istighfar. Kauli yake Allah tabaraka wa taala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wasari'una ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni katika kuomba msamaha, kuomba maghfira kwa Mola wenu. Wa jannati ardhuha, na hiyo pepo upana wake au ukubwa wake, samawati wal ardh, ni kama upana wa mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, Allah amewaandalia wacha Mungu. Allahumma ja'alna.
Kwa hiyo hapo tunaipata sifa ya pili, istighfar. Sifa ya tatu inaingia katika muamala, kwa sababu dhikri pamoja na istighfari zote mbili ni ibadat, lakini kuanzia sifa ya ikram, yani kutoa, pamoja na kuzuia ghadhabu, pamoja na kusamehe, hii sasa inaingia katika muamalat. Kauli yake Allah tabaraka wa taala, alladhina yunfikuna fi sarrai wadh-dharrai, hawa ni wenye kutoa katika wakati wa wepesi na wakati mzito. Kutoa na kutoa si lazima mali. Neema yote alikuneemesha Allah ukiitoa inahesabika ni kutoa. Kwanza mali, ilmu, nguvu, zote neema. Tutamkuta Nabii Musa huku Allah amemjalia nguvu, tutaiona habari yake. Alladhina yunfikuna fi sarrai wadh-dharrai, wenye kutoa wakati wa wepesi na wakati wa uzito. Walkadhimina alghaidh, na wenye kuzuia ghadhabu. Hiyo inakuwa ya nne hiyo, kuzuia ghadhabu. Walafina anin nas, na kuwasamehe watu. Hiyo inachukua namba 5. Wallahu yuhibbul muhsinina, Allah anawapenda wenye kufanya wema. Aya hii 134 ya Suratu Al-Imran imekusanya husnul khulq, tabia njema. Mambo haya matatu: ikram, kuzuia ghadhabu, kusamehe. Ukiqualified katika mambo haya, basi una tabia iliyokuwa njema. Lakini haya huwezi kuyatekeleza mpaka kwanza juu uwe na dhikri, uwe na istighfari. Ukianza kuvipata vitu hivyo viwili, ukamtambua Mola wako, moyo wako ukakaa katika nafasi, basi utaweza kutoa ikram, utaweza kuzuia ghadhabu na utaweza kusamehe. Huu ni muamalat. Matano hayo. Linaingia jambo la sita, kukimbilia toba. Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakarullah, wanapofanya uchafu wa zinaa au kudhulumu nafsi zao wanakimbilia kwa Allah. Wanakwenda kufanya nini? Fastaghfaru lidhunubihim as soon as possible, wanakwenda kutaka msamaha kutokana na madhambi yao, hakuna kusita. Fastaghfaru lidhunubihim, pale pale wanakwenda kutaka msamaha katika madhambi yao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na hakuna mwenye kusamehe madhambi isipokuwa Allah. Walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun, hawarejei katika yale waliyofanya hali ya kuwa wanajua. Mpaka hapo tayari ushakusanya alama sita za watu dhihijri. Ukimaliza alama hiyo, inamalizikia ile alama ya kuomba dua, Rabbi bima an'amta alayya falan akuna dhahira lilmujrimin. Hii inakamata alama ya saba. Naam.
Mambo yote haya saba tuliyaona katika maisha ya Nabii Musa practically, yani yote haya mambo saba tuliyaona katika maisha ya Nabii Musa, na tukagundua kwamba kwanza kabisa, kabla ya kutuka kwa jambo, kwanza unakuja mghafala. Kabla ya kutokezea kadari, kwanza unakuja mghafala. Tukachukua huu mkasa wa Nabii Musa alipokuwa kijana, walamma balagha ashudda, alipofikia ujana, wastawa, alistawi. Allah alimpa neema ya nguvu, alikuwa strong man, heavyweight, tough. Hiyo neema ya kwanza. Neema hii inatakiwa itumiwe. Alafu atainahu hukma, ili aweze kucontrol hii neema, Allah alimpa hikma wa ilma, akampa na elimu. Wakadhalika najzil muhsinin, namna hii hii ndivyo tunavyowapa watu wema dhi hijri. Bas tukamwona Nabii Musa sasa anaingia kwenye activity. Tutamkagua katika hizi sifa hizi za watu dhi hijri, kutokana na ile activity ambayo anaingia nayo. Wadakhala madinata ala hini ghaflatin min ahliha, Nabii Musa akapata kupenya siku moja, akatoka katika jumba kubwa lile White House, akaingia mitaani. Baada ya kuingia mtaani, wakati watu wameghafilika, moja kwa moja akaenda sehemu akakuta kigurupu cha watu kile, watu wamezongea. Unajua mambo ya mjini haya, unaweza kukuta watu wamezongea pahala tele, ukienda kuchungulia kuna mtu mmoja anawadanganya watu, anafanya mazinga ombwe. Sasa unajiuliza wale watu waliozunguka ndo hawana kazi au vipi? Kifanya maskhara anataka kuibiwa mtu hapo, wajipeleke tu. Hakadha bas. Fawajada fiha rajulaini, katika kigurupu cha watu alipopenya penya kuchungulia, akawaona watu wawili yaktatilani, wanapigana ngumi hasa. Unaweza ukaenda pahala ukakuta magumi, watu wanapigana magumi, ukasisimkwa wewe, vumbi la kweli kweli linatimka. Alipowachunguza akaona hadha min shi'atihi, mmoja yupo katika kabila lake, yani Bani Israili, wa hadha min aduwihi, mwingine katika kabila la Firauni, yani Qibti. Fastaghatha, yule Bani Israili akaomba msaada. Umeona jamaa yako, saidie, ananiumiza huyu. Ndo watu maafiriti wanavyokuwa, kwa kuomba msaada wao ndo mapema kabisa. Bas fastaghatha, akaomba msaada kwa Nabii Musa, alladhi, yule ambaye min shi'atihi, katika kabila lake, ala alladhi min aduwihi, dhidi ya yule adui yao. Hapa ukaja mghafala, Nabii Musa akaingia in force, mghafala ule. Fawakazahu, akampiga konde. Fawakazahu Musa, yani Musa alimpiga ngumi yule jamaa. Fakadha alaihi, jamaa akaanguka ti, kisha zima huyo, kafa. Nguvu zilikuwa zinatafuta pa kuhemea, alikuwa maguvu yale anayo.
Pale pale akashtuka. Tukija katika ile sifa za watu dhihijri, alladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakarullah, naikumbuka eh? Wale watu ambao wanapofanya uchafu wa zinaa au kudhulumu nafsi, haraka haraka wanamkumbuka Allah. Kwa hiyo Nabii Musa hapo hapo kashtuka, qala, akasema hadha min amali shaitan, amali hii, kitendo hiki ni katika amali za kishaitan. Innahu aduwwun mudhillun mubin, yeye ni adui mwenye kupoteza, tena umekuwa wazi uadui wake na upotezaji wake. Mubin, haujajificha ficha hivi. Akazidi kurudi kwa Mola wake, qala, akasema rabbi inni dhalamtu nafsi. Linakuja alladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum, yeye ameingia hapa, inni dhalamtu nafsi faghfirli, mimi nimeidhulumu nafsi yangu nisamehe. Faghfara lahu, pale pale Allah akamsamehe. Kwa nini? Kwa sababu innahu huwal ghafurur rahim, yeye ni mwingi wa kughufiria na mwingi wa kurehemu. Tumeona eh? Kwa hiyo hapo tumeiona sifa ya kurudi haraka kwa Allah pale mtu anapofanya uchafu wa zinaa au akaidhulumu nafsi yake. Sifa hizo tumeziona tayari kupitia kwa Nabii Musa, na nyingine tutaziona baada ya hapo. Qala, akasema rabbi bima an'amta alayya, akaomba dua kwa kile ambacho umelichonineemesha, falan akuna dhahira lilmujrimin, basi nisije kuwa msaidizi kwa watu waovu. Hii ni dua. Sasa dua hii ina makarama yake. Dua ina makarama yake, kwa maana kutokana na dua hii watu dhihijri wanapofika pahala wakaomba dua, basi kinachofuata kwanza, Allah anakupa ile furkana, kipambanuzi, ile action iliyotokezea, ufahamu nani aliyekuwa muovu, nani si muovu. Umeelewana eh? Baada ya dua hii. Lakini baada ya furkana itafuata nusra, kwa sababu baada ya haya mambo saba, haya mambo haya saba ndiyo mambo ya uchamungu: dhikri, istighfari, ikram, kuzuia adhabu, kusamehe, kukimbilia toba na kuomba dua kwa wingi. Haya ndio mambo ya uchamungu. Ndani mna mambo ya ibadat, dhikri, istighfari, kuomba toba, kuomba dua na kukimbilia kuomba toba. Huu ni muamalat. Hizi ni ibadat. Ndani yake mna muamala, ikram, kuzuia ghadhabu na kusamehe. Huu ni muamala. Kuna ibadat tayari, ibadat na kuna muamalat. Ibadat imekusanya mambo manne, muamalat imekusanya mambo matatu. Ibadat, dhikri, istighfari, toba, dua. Ibadat, muamala, ikram, kuzuia ghadhabu na kusamehe. Haya mambo matatu ndio yenye kutengeneza tabia njema. Kwa hiyo yakipatikana mambo haya, yanakuja mambo mengine matano. Faida ya mambo haya saba, kunakuja mambo matano. La kwanza, upambanuzi. Utakuta kauli ya Allah inasema in tattaqullaha yaj'alakum furqana, kimcha Allah mkisifikana na sifa hizi saba, Allah atakupeni upambanuzi kujua haki na batili. Huku ndo inakoelekea safari ya Nabii Musa, kufahamu ukweli kuhusu ule mkasa, nani hasa mgomvi kati ya wale watu wawili. Baada ya upambanuzi, kitu cha pili kitakachokuja nusra. Nusra kwa maana ya makhraja. Tayari, waman yattaqillaha yaj'alahu makhrajan. Hili jambo la pili, nusra. Sasa baada ya kupata upambanuzi inakuja nusra. Baada ya mambo hayo mawili, jambo la tatu inakuja kheri. Ndio kitu gani? Wayaruzukuhu min haithu la yahtasibu. Hilo jambo la tatu inakuwa ni kheri inakuja. Na jambo la nne inakuja ile tawakkul. Waman yattaqillaha fahuwa hasbuhu. Hili jambo la mwisho, tawakkul, ile hali ya kumtegemea Allah. Tupo jamani? Kwa hiyo mambo saba haya yakipatikana yanazalisha mambo mengine matano. Twende katika safari ya Nabii Musa, tuangalie mambo matano haya yanakuja. Kumbuka katika kisa cha Nabii Musa kuna mambo matatu hatujayaona ya muamala: ikram, kusamehe tayari, na kuzuia ghadhabu. Muamala hatujauona. Sasa yatazame haya mambo katika huu mkasa unaoendelea hapa. Fa asbaha fil madinat, akapambaukiwa Nabii Musa katika mji. Jana yake tayari kishamtwanga mtu ngumi, kisha kufa mtu, kishaua huyo jana yake. Unafikiri leo atakuwa vipi? Mapepe si mchezo, kuua si maskhara. Khaifan, akiwa na hofu, yatarakabu, tena anatembea kwa tahadhari. Lakini ugonjwa wake wa kuona magurupu ya watu akafatafata bado anao. Unajua mambo ya ujana, mghafala tena unakuja ili itokeze kadari, labda uje mghafala. Akaona tena kigurupu cha watu kenda. Alipofika pale, fa idha alladhi istansarahu, yule aliyemnusuru jana yake, bil amsi, manake jana yake, yastasrikhuhu, sasa anaomba msaada mwingine. Sasa hii sasa ni furkan. Allah anampa upambanuzi kumuonyesha kwamba huyu jamaa hafai. Umeelewana eh? Allah anakupa ile picha. Kuna mambo makubwa haya. Allah, Sheikh Hamis, Allah anaweza akakupa upambanuzi wa watu kamfahamu huyu ndiye huyu siye, lakini uwe na sifa, utaweza kusamehe, utaweza kuzuia ghadhabu. Uwe na sifa, Allah atakuonyesha kila kitu black and white, lakini uwe na sifa. Mtazame Nabii Musa huyu anapambanuliwa, lakini anazo sifa. Tazama mkasa unaendelea. Fa idha alladhi istansarahu bil amsi yastasrikhuhu, yule alomnusuru jana sasa anamuona anaomba msaada tena. Qala lahu Musa, sasa Nabii Musa akamtambua huyu jamaa, akamwambia innaka la ghawiyun, wewe ni muovu mshari, imekithiri ile shari yako, nimekutambua sasa. Tena mubinun, yani shari yako iko wazi wazi kabisa.
Jana umenitia changala macho, ningekujua wewe kwamba tabia yako hiyo, japo kwamba ndo ndugu yangu wa damu, singekusaidia. Kumbe uko hivyo wewe. Sasa akakusudia kuamua. Falamma an arada an yabtisha, alipotaka sasa kuamua, billadhi huwa aduwuhuma, akataka kumshika yule ambaye ni adui yao katika kabila la Kibtiyu. Yule jamaa akaripuka akasema, qala ya Musa, ewe Musa we, aturidu an taktulani, nataka kuniua na mimi sasa, kama katalta nafsan bil amsi, kama ulivyoua nafsi jana. In turidu illa an takuna jabbaran fil ardhi, hutaki wewe isipokuwa unataka uwe mtemi, uwe ndava hapa mjini, uogopewe. Wama turidu an takuna minal muslihina, wewe hutaki kuwa mtu mwema. Tizama sifa ya kuzuia ghadhabu na sifa ya kusamehe kwa Nabii Musa imetuka hapa. Kwanza, kama angekuwa mtu wa ghadhabu, jamaa ndo kishamchoma huyo kwamba jana umeua, angeambia la, ni hivyo basi na wewe nakumaliza. Lakini vile vile yule jamaa mgomvi yule ambaye kamtia Nabii Musa kamweka pahala pabaya, angemwambia itabidi na wewe sasa nikushughulikie. Lakini kamsamehe yule, alafu akazuia ghadhabu kwa huyu. Hii ni katika tabia njema. Tumesema sifa tatu hizi, kuna kuzuia ghadhabu, kusamehe na ikram. Itabakia moja, ikram, tutaikuta vyote tutaviona hapa. Kwa hiyo Nabii Musa akazuia ghadhabu kwa yule ambaye amemchoma na akamsamehe yule ambaye ni mgomvi, kamweka pahala pabaya, lakini kamsamehe. Basi kutokana na hilo Allah sasa anashusha nusra, kipambanuzi tayari. Jambo la pili, nusra. Nusra kwa maana ya makhraja, anampa ile nguvu ya kutoka katika lile tatizo. Waman yattaqillaha yaj'alahu makhrajan, vipi ataweza kutoka? Wajaa arrajulu min aqsa almadinati, akaja mtu kutoka from nowhere, katika mji wa mbali. Yasa, anakimbilia. Kala, akamwambia ya Musa innal malaa, ewe Musa we, nusra inakuja sasa. Musa we, hakika wakubwa ya atamiruna bika, wamekaa shura kwa ajili yako. Jana usiku kulikuwa na kikao maalumu, pengine masaa haya matano watu wanajadili tu kuhusu ishu yako. Mimi nimepata drip katika vyanzo vya kuaminika. Tuna watu wetu kule juu kule, ikidondoka shindano sisi tunapata habari, watu wajifungia huko, lakini kitakachoamuliwa sisi habari tunaipata huko. Kuna watu wanatisha. Hey. Kwa hiyo watu wamekaa kikao huko, ya atamiruna bika, wamekaa shura kwa ajili yako, na uamuzi uliokuja liyaktuluka, wakuue tu. Imetolewa oda ukamatwe ukiwa hai au mzima, ukamatwe. Fakhruj, toka. Inni laka minan nasihina, na kunasi, toka, kimbia. Sijui kama utafanikiwa au vipi, lakini jaribu, kimbia. Waman yattaqillaha yaj'alahu makhraja. Kwa hiyo hapa inakuja ile sifa ya nusra. Tupo. Habari hii Kabla hatujaendelea mbele, tufungueni Suratu Al-Anfal. Kwenye Suratu Al-Anfal aya nambari 29 pamoja na aya nambari 30. Aya nambari 29 pamoja na aya nambari 30. Kuanzia aya nambari 29, kauli yake Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in tattaqullaha, ikiwa mtamcha Allah, yani ikiwa mtaqualified katika yale mambo mangapi? 7. Upo eh? In tattaqullaha, ikiwa mtaweza kuendana nayo yale mambo 7, yaj'alakum furqana, kwanza atakupeni kipambanuzi. Tumekiona hapa Nabii Musa akaweza kumtambua yule ambaye ni mgomvi dhidi ya mwingine, hata kama alikuwa ni ndugu yake. Yaj'alakum furqana, Allah atakupeni upambanuzi. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum, na atakusameheni sasa katika madhambi yenu madogo madogo. Alafu wayaghfir lakum, atakufirieni katika madhambi makubwa. Kwa Nabii Musa alisamehewa mpaka ile dhambi ya kuua. Wallahu dhu fadhlin adhim, Allah ana fadhila nyingi. Hizi ni fadhila, zile zilikuwa ni sifa, lakini furqan na nusra hii sasa inakuwa fadhila. Yaj'alakum furqana. Hapa tumeiona furqana tu, nusra hatujaiona, tutakwenda kuiona ile kumtambua nani muovu baina ya wale wawili. Baada ya furqana inakuja nini? Nusra. Baada ya furqana inakuja nini? Nusra. Itizame nusra sasa hapo. Idh yamkuru bika alladhina kafaru, pale walipokuwa wanafanya vitimbi wale makafiri kwa ajili yako, pale walipokaa shura ya atamiruna bika, inarudi kule walipoanza kuweka njama zao, nini kitokezee? Liyuthbituka, ikiwezekana wakufunge, au yaktuluka, ikishindikana hiyo wakuue, au yukhrijuka, au wakutoe katika mji. Wayamkuruna, walifanya vituko hivyo vitimbi hivyo. Wayamkurullaha, Allah akabadilisha vile vitimbi. Wallahu khairum makirina, Allah ni mbora wa kubadilisha vitimbi. Hii ndo hali alokwenda nayo Nabii Musa sasa, kwamba watu wameshaweka kikao. Mambo matatu haya: liyuthbituka au yaktuluka au yukhrijuka, wakufunge, wakuue au wakutoe. Sasa huku imekuja moja tu ili wajaa ar-rajulu min aqsa al-madinati yasa qala ya Musa innal mala'u ya'tamiruna bika. Tayari wamesheka kikao, wao wamedhamiria moja katika yale matatu yale. Kwa upande wake Mtume sallallahu alaihi wasallam walidhamiria yote matatu yale, lakini kwa upande wa Nabii Musa lao lilikuwa moja tu. Huyu Firauni, Firauni kweli, hawana ngongojo hawa. Hawa wamepitisha fatwa ya kuua tu hawa. Musa auliwe, basi kagongwa meza, watu wanaingia kazini sasa. Yatamiruna bika liyaktuluka fakhruj, toka, inni laka minan nasihin, mimi nakunasi. Eneo hili la Furqan na Nusra ndio yupo Nabii Musa sasa.
Katika eneo hili. Furqan, kipambanuzi pamoja na nusra. Kwa hiyo vipi anatoka? Kuna kauli ya Allah, waman yattaqillaha yaj'alahu makhrajan. Kama sikosei, hii inapatikana katika suratu Talaq katika aya nambari 2, mwisho mwa aya nambari 2, waman yattaqillaha yaj'alahu makhrajan. Kwa hiyo mwenye kusifikana na zile sifa saba, Allah anampa ile njia ya kutoka katika ile shida. Kwanza tumeiona Furqan, tukaiona na nusra. Sasa hii nusra ndo makhrajan, kutoka katika zile shida. Katika aya nambari 3 inaendelea suratu Talaq, wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu. Hii ni khairi. Baada ya nusra inakuja khairi. Tutamwona Nabii Musa huko atapata kazi, atapata mke, khairi ndogo hiyo, atapata pahala pa kukaa. Unaambiwa tunakupa mke, tunakupa nyumba, tunakupa na pahala pa kukaa, unataka nini tena katika dunia hii? Vipi alipata hiyo kazi? Vipi akapata mke, akapata na nyumba? Tutakwenda kuiona habari itakavyotokezea. Lakini waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, la mwanzo hilo, wayarzuquhu min haythu la yahtasibu, tayari. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu. Sasa inabakia ile tawakkul. Tawakkul namba ngapi? Tawakkul namba 5. Tawakkul. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu. Hii fahuwa hasbuhu ile ni kinga. Allah anakupa kinga. Yoyote atakayetawakkal kwa Allah, Allah anampa kinga. Halafu inna Allaha balighu ala amrihi, Allah ni mwenye kulifikia jambo lake. Kad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Kwa hiyo anafikia malengo. Hilo la mwisho. Umefahamiana eh? Haya, tunarudi katika sinema yetu ili tuzidi kudondoa katika hizi dondoo ambazo tumeziorozesha. Utaziona hizi dondoo zinaingia katika maisha ya Nabii Musa moja kwa moja. Sasa tupo katika kile kipengele cha pili. Nakumbuka Nabii Musa alimwambia Nabii Khizri baada ya kusimamisha ule ukuta ule, akamwambia lau shi'ta latakhadhta alaihi ajra. Tunaingia eneo hilo sasa. Akaambiwa Nabii Musa, wewe unamwambia Nabii Khizri kwamba akitaka aombe ujira, wewe ulivyowasaidia wale mabinti kule kuchota maji uliomba ujira? Umeelewana eh? Hili ndio eneo ambalo tunaingia. Nataka tuende sambamba. Tunaenda katika zile sheria rule, halafu tunakwenda katika activity, halafu tunaziona vipi zinaingia zile sheria ndani ya maisha. Tunarudi Qasas pale pale tulipofika. Umeelewana eh? Aya nambari 22. Kwanza tunaanza nambari 21, fakharaja minha, Nabii Musa sasa akatoka. Man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, eh? Fakharaja minha, akatoka khaifan, baada ya kupata ule ujumbe message. Tuko sambamba eh? Yatarakabu, tena anapenya penya sasa, hapiti tena katika magurupu ya watu, anakula maboda.
Kwa sababu tayari washasambazwa askari wamkamate. Kwa hiyo unapita maeneo ya maboda maboda. Qal, akakamata dua hii, rabbi najini minal qaumi dhalimin, niokoe na watu madhalim. Kwa hiyo anaomba nusra tena kwa mara nyingine, rabbi najini minal qaumi dhalimin, niokoe na watu madhalim. Unapokuwa katika hali ngumu kabisa, hii dua hii, rabbi najini minal qaumi dhalimin, dua hii katika mazingira tete. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Bismillahi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Dua hizi katika mazingira magumu, ambapo hapa Nabii Musa yupo katika mazingira magumu sana. Eneo la Misri kipindi hicho halina majumba mengi, sehemu nyingi zilikuwa ni msitu, miti mirefu mirefu, mawe, vilima, mabonde. Unamuona mtu kama umemchukua kwenye kamera kwa juu hivi, kama Nabii Musa akichukua kamera ile kwa juu, unamuona mtu anapasua msitu peke yake, anakatakata. Sehemu hizo zinotizamika tizamika zimejazwa askari, msitu mkubwa. Kuna misitu mingine ukipotea basi umepotea kweli kweli. Yeye huyu anachanja baina ya zile nchi za Kiarabu, kwa sababu Madian ipo katika nchi za Kiarabu. Anatoka huku Misri sasa anaelekea katika zile nchi za Kiarabu. Hakuna majia, msitu mtupu. Tunamwona Nabii Musa sasa anakata mbuga. Sasa vuta picha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anahama Maka, tujalie Maka ndo kama Misri ile, anaelekea Madina, tujalie Madina ndo kama kule Madian anakokwenda Nabii Musa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anahama Maka anakwenda Madina. Maka na Madina yote bara la Arabu lile, isipokuwa kule Maka ndo mjini, Madina kule ndo kama ndo mikoani huko. Kina Sheikh Saidi ambao washakwenda hija mara mbili tatu mpaka nne wanajua masafa baina ya Maka na Madina. Lakini kipindi hiki Mtume sallallahu alaihi wasallam, japokuwa ilikuwa ni siku nyingi, lakini hakukuwa na msitu kiasi hicho na njia zilikuwepo. Nabii Musa huyu anachanja mbuga, hakuna njia, msitu, na anatoka kutoka katika bara la Afrika anapasua anakwenda katika bara la Asia. Hii ndo safari ya Nabii Musa hii, kwa sababu Misri iko huku Afrika huku. Sasa anachanja anaelekea katika bara la Asia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika lile lile bara la Asia, Saudia pale. Anatoka pale mjini anakwenda katika viunga mwisho huko Madina. Sasa Musa yupo katika mazingira haya peke yake, peke yake. Na security ya Firauni ilikuwa kubwa kuliko ile ya Makuraishi wa Maka, wale cha mtoto tu. Security ya Firauni ilikuwa kubwa kwa sababu Firauni ile government yake ilikuwa na majeshi ya aina mbili, kuna jeshi la Hamana na kuna jeshi la yeye Firauni. Wakusaki hao, kisikia kila Interpol sijui nani ndo kama hivyo, FBI sijui nani ndo hao alikuwa nao Firauni. Wakutafute hao hawakukosi. Nabii Musa anachanja peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachanja buga na Abubakar, wako wawili. Kuna mambo yanafanana hapa baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Nabii Musa. Mfanano huu anautaja Allah tabaraka wa taala, anasema Inna arsalna ilaikum rasula, sisi tumekuleteeni juu yenu mtume, yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shahidan alaikum, atakuwa ni shahidi juu yenu. Kama arsalna ila firauna rasul. Ile kama maanake kuna mfanano wa sira ya Nabii Musa na sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama arsalna, kama tulivyompelekea ila firauna rasula, Firauni tulimpelekea mtume. Faasa firaunu rasul, Firauni alimkana mtume tulompeleka. Nini hatima? Fa akhadhnahum akhdhan wabila, tulimkamata mkamato mkubwa katika bahari ya Sham. Allah anarudi kwetu, fa kaifa tattakuna in kafartum, je, nini itakuwa hali yenu na nyinyi mkimkanusha Muhammad? Lakini tutaweka pause hapa duniani mpaka siku hiyo, yauma yaj'alul wildana shiba, siku tutakayojalia watoto wadogo watakuwa na mvi za vichwa, kwa maana ni siku nzito. Kwa hiyo sisi tumewekewa pause kidogo. Pause imekuja vipi? Wa rabbuka ghafuru dhu rahmati, kwa sababu Mola wako ni mwingi wa maghfira tena ana rehema nyingi. Lau yuakhidhuhum bima kasabu, laiti tungeliwakamata wao walioyachuma kama tulivyowakamata hao, la ajjala lahumul adhab, tungekuwa tumefanya haraka kuadhibu. Bal lahum mawidu, bali wao tumewawekea ahadi, lan yajidu min dunihi mawila, hawatakuta pasi na ahadi hiyo pa kukimbilia. Kwa nini? Watilka alqura, angalia miji huko nyuma, kina Musa walipita hao. Ahlaknahum lamma dhalamu, tuliwaangamiza pale walipodhulumu. Waja'alna limahlikihim mawida, na tukajalia kuangamia kwao ni ahadi maalum. Kuna vitu vinafanana baina ya Nabii Musa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Binafsi kisa hiki anasimuliwa Mtume akiwa analiwazwa katika mazingira tete aliyokuwa nayo. Nabii Musa anakwenda Madian, hajui atapokelewa na nani. Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wa Madina wanajiandaa kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye huyu anataka kupokewa na mtu huyu, huko anakokwenda hakujui. Kiumbe huyu anakatisha msitu na nyika, msitu na nyika, msitu na nyika. Walamma tawajjaha, tuendelee sasa. Walamma tawajjaha, pindi alipoelekea tilqaa Madian, ule upande wa nchi ya Madian, anaenda kimachale machale tu, huku kuna mji huku, acha nipasue mji huko, huku nitaukuta tu mji. Na alafu unahisi ule msitu kama unapungua pungua, eh? Ule msitu unapungua pungua kidogo, kuna watu huku, nikaze huku huku, nakaza tu. Walamma tawajjaha tilqaa Madian, alipokuwa anaelekea ule upande wa Madian, qal, akaleta dhikri, asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil, huenda Mola wangu akaniongoza njia iliyokuwa sawa, pengine nitakuta mji huku, shachoka tena. Na anajua kwa maana anafuatwa. Asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabila, huenda Mola wangu akaniongoza njia iliyokuwa sawa. Sasa kuna swali nataka nikuulizeni. Kitakachotokezea hapa, Nabii Musa atakwenda kuwasaidia kuchota maji wale mabinti. Nini maana yake? Ikram anaifanya, anatumia neema ya nguvu Aliyopewa na Allah. Mwanzo aliitumia neema hii akamkunguta mtu konde, kafa. Kafuta ile sasa. Sasa anataka kutumia neema hii kwa njia nyingine kuwasaidia wale mabinti. Ikram. Umeelewana eh? Ikram, yani huu muamala unaambatana na mambo mawili: kuzuia ghadhabu na kusamehe. Nakumbuka eh? Ikram lazima uzuie ghadhabu na usamehe, ndio utaweza kufanya ikram. Watu wenye kufanya ikram watu wakubwa, si watu wa maskhara. Hebu vuta memory Nabii Khizri alipojenga ule ukuta. Ikram ile. Alizuia ghadhabu kwa sababu wale watu waliwaomba maji, chakula, fa abau an yudhayifahum. Nakumbuka eh? Lakini baadaye walipokwenda kule mbele ukuta ukawa unabomoka, Nabii Musa akamwambia turudi. Musa akamwambia, watu washenzi wale, turudi. Kwa sababu ili uweze kufanya ikram uwe na sifa ya kuzuia adhabu na kusamehe, usijali. Umeelewana eh? Kwa hiyo anapokwenda kuwasaidia hawa atakuta hali tete, mijitu isokuwa na imani kama ile mijitu ile katika safari yao na Nabii Khizr. Atatumia nguvu yake, atafunua kile kisima, atawachotea maji, atawapa. Alladhina yunfikuna fi sarrai wadh-dharrai walkadhimina alghaidhi walafina anin nas. Yote yanatokezea wakati mmoja. Tupo. Yote yanatokezea wakati mmoja. Je, hii ni ikram au hii ni sehemu ya toba? Kwa maana walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah. Kumtaja Allah kuna kwa maneno na vitendo. Kwa sababu kuna ile silsila wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, jambo jema na baya halikai sawa. Idfa billati hiya ahsan, ondosha lile baya kwa kuweka jema. Umeelewana eh? Je, hii ni sehemu ya toba? Kwa maana nguvu zile zile alizozitumia Nabii Musa akamuua yule, sasa anakuja kuzitumia kwa kuwasaidia wale. Je, ni sehemu ya toba au ni sehemu ya ikram? Kwa maana anawasaidia wale mabinti, halafu anazuia ghadhabu na anasamehe. Swali hilo kwa kifupi, swali hili limo katika hii aya Surat Al-Imran. Fungueni tena Surat Al-Imran. Katika hii Surat Al-Imran aya nambari 131, 134 na 135. Aya nambari 134, alladhina yunfikuna fi sarrai wadh-dharrai, wenye kutoa kile walichoruzukiwa. Hapa Nabii Musa akaruzukiwa nguvu, fi sarrai, katika wepesi, wadh-dharrai, na katika uzito, walkadhimina alghaidh, anazuia ghadhabu. Kuna mijitu haina imani pale, kuna mabinti wamekaa pembeni maskini, wala hawajali, wananyweshesha maji wanyama wao, wala hawajali wale mabinti wale, mpaka wafanye wao, alafu ndo waruhusu wale. Kwa mtu mwenye imani yako unaweza ukakasirika pale. Yunfikuna, akafanya khidma Nabii Musa fi sarai wa dharai, katika wepesi na uzito. Walkadhimina alghaidh, akazuia zile ghadhabu zake. Wala afina anin nas, akawapotezea wale.
Wallahu yuhibbul muhsinin. Hii ndio tabia njema. Je, kitendo kile kipo hapa au kipo katika hii aya inayofuata? Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakarullaha. Tupo jamani? Wanapofanya uchafu au kudhulumu nafsi, dhakarullaha, wanamtaja Allah kwa vitendo, wanarudi kwa Allah kwa vitendo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa, fa amma al-yatima fala takhar wa amma saila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Kwa vitendo uzishukuru neema za Allah kwa vitendo. Kwa hiyo je, anaingia hapa idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum, kwa maana anabadilisha neema ile aliitumia vibaya, sasa anaitumia vizuri, ni sehemu ya toba. Fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Je, kitendo hichi kipo katika aya 134 ya Surat Al-Imran au aya 135 ya Surat Al-Imran? Hili swali la kuachieni nyie. Sijui tumefahamiana. Tupo eh? Qur'ani hii, miongoni mwa sifa za Qur'ani, inatanua akili. Elewana eh? Hii Qur'ani inatanua akili kwa sababu Qur'ani imo katika logic. Activity zinazotokea katika visa vya mitume zote zinaingia katika zile logic za msingi, mnaingia mle mle, zinaingia chwa chwa chwa. Sasa wewe kazi yako kuziingiza alafu kuzitafsiri kimfumo ziko vipi. Utaiona Qur'ani haipotezi ile mantiki yake, imo mle mle. Kwa hiyo tumeona haya mambo yote haya Nabii Musa anayo: dhikri, istighfari, ikramu, kuzuia adhabu, kusamehe, kukimbilia toba, kuomba dua, yote tumeona ka qualified, na ndio maana akawadhi hijri. Halafu na fadhila zinazopatikana kwa mambo haya: upambanuzi, nusra, kheri, kinga, msaada wa Allah na kufikia malengo, bali wala amri, yote tumeyaona. Sasa je, kitendo anachokwenda nacho Nabii Musa ambacho tutaendelea nacho kesho, anawasaidia maji mabinti wazuri, wala haombi ujira. Mwenzake huyu anamwambia lau shi'ta latakhadhta alayhi ajra, yeye fair kabisa. Tupo fair kabisa. Au kwa vile wale wanaume walalojengewa ukuta walikuwa vidume, ndio maana Nabii Musa wanaume wazima wanafanyia bure hao, lau shita latakasa alayhi ajra, lakini wanawake hapo bure, kwani kuna nini hapa? Kwa sisi wanaume tunataka msaada. Kwa hiyo tufanye uchanganuzi hapa. Je, aya hii action inayokuja huko mbele ya Nabii Musa kuwasaidia wale, tunaiweka aya nambari 134 au 135 Suratu Al-Imran. Kesho insha Allah taala nataka fikra zenu kabla ya kuendelea katika tukio. Allahu a'lam.